Karibu sana kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu vya simulizi tofauti tofauti zenye mafunzo na mikasa ya kweli kabisa ambayo imetokea watu katika nchi yetu na maeneo tofauti tofauti. Lakini leo tuna mkasa mmoja wa kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Juma. Ni mkasa mkubwa sana. Huu mkasa unahusiana na mapenzi, na mkasa huu ni mkasa ambao unatupa funzo kubwa juu yaliyomtokea Juma, na kila mmoja wetu ambaye atasikiliza kwa makini sana mkasa basi atakuwa amejifunza. Hebu tumsikie kijana anazungumzaje juu ya majambo yaliyomtokea. Kwa jina naitwa Juma. Mimi ni kijana wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Kama unavyojua tena maisha ya Dar es Salaam ni maisha ambayo unatakiwa upambane sana. Mi bwana, nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam, ni kazi ya ulinzi. Nimefanya kazi ya ulinzi kwa takriban miaka kama 4 ama 6 hivi. Basi nimekuwa nikifanya kazi ya ulinzi huko Masaki na nikawa nikarudi hapa nyumbani kwa sababu nilikulia maeneo ya Magomeni, lakini kwa bahati mbaya shule mimi nilikuwa natoroka sana. Nilikuwa nabana sana boda, yani mara nyingi nikawa nabana boda, basi nakuwa sifiki darasani, hivyo masomo yangu sikuweza kumaliza kufika from darasa la 7 na niliishia darasa la 5 kama sikosei. Na wazazi wangu walinisisitiza sana kuhusu kusoma, lakini kwa upande wangu mimi nadhani kichwa changu kwa wakati huo hakikuwa tena cha kutaka kusoma. Basi nikasema hakuna shaka, ngoja tu niendelee na maisha na niendelee kupambana kwa namna nyingine. Lakini kadri umri wangu ulivyokuwa unakuwa, yani miaka inaongezeka, ndipo nikaelewa kwamba mama na baba walikuwa na makusudio gani ya kuniambia kwamba niende shule. Na wakati huo tena wazazi wangu wakawa tena wamekwisha kufa, na ile nyumba tena kama unavyojua tena sisi tulizaliwa watatu, lakini ilikuwa ni nyumba ya urithi. Basi kila mmoja alipewa chake, na mimi nikapata kama shilingi milioni 3 kwa kipindi hicho. Ilikuwa mwaka 2010 hivi kidogo, ilikuwa si pesa nyingi, lakini ilikuwa si pesa ndogo kama unaenda nje ya mji. Basi mimi nikatoka zangu nje ya mji Chanika huko, nikanunua kisehemu changu. Kwa wakati huo nilinunua kama shilingi 500,000, na ile pesa iliyobaki nilichukua na kufanya kama kibanda hivi, nikafunika, nikapata na choo changu. Sasa pale ndipo akili ikaanza kunijia kuwa da, kweli kumbe maisha ni magumu na natakiwa nipambane sana juu ya maisha. Basi mpenzi msikilizaji, maisha yangu ndo yakawa hivyo. Sasa nikawa sasa nafanya biashara zangu na kupambana pambana kidogo. Basi ndio nikaenda nikadondokea katika kazi ya ulinzi. Nikawa nafanya kazi ya ulinzi na kwenda nalinda huko Masaki, narudi Chanika kule usiku, wakati mwingine nalala huko huko kazini. Sasa nikaenda, kama unavyojua tena wazazi wamekisha kufa, ndugu ule ukaribu wa kusaidiana sana unakuwa haupo, ila mnakuwa mnasalimiana na mambo mengine tofauti, mnashirikiana kwenye shida, lakini ule ukaribu sasa wa kujua huyu ni ndugu yangu tusapotiane, ikawa ile support tena kwa ndugu zangu haikuwepo. Lakini kwa upande wangu mimi sikuweza kuwalaumu sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa na hali ngumu, kwa sababu hatukuachwa katika mazingira mazuri, na kama unavyojua tena maisha ukiyakosea ndio umekwisha yakosea. Basi nikaendelea na maisha yangu hayo ya kazi ya ulinzi, na nikafanya kwa muda mrefu. Nilikuwa nafanya kwa wazungu fulani hivi. Mshahara wangu haukuwa mkubwa sana, ulikuwa kama kiasi cha shilingi 250,000 kwa kipindi kile. Basi nilipofika umri sasa wa kuoa, nilihisi kwamba umri wangu umefikia sasa nahitaji kuoa. Hivyo nilikuwa na dada yangu, kwa sababu nilikwambia tumezaliwa watatu, hivyo kuna kaka yangu ambaye amenizidi, mimi ni wa mwisho katika kuzaliwa. Basi Nilimfuata kaka nikampigia simu nikamwambia kaka, bwana, mimi kwa sasa naona age yangu imefikia na kwa sasa natarajia kufanya ndoa, kwa sababu bila kufanya hivyo nadhani mambo yatakuwa si mazuri, kwa sababu umri bado unafanyaje, unakwenda sana. Kaka akanambia hakuna shida, kama umeamua kuoa hakuna tatizo lolote, kwa sababu katika maisha lazima uwe na familia. Basi kaka alivyoniambia hivyo nikamwambia basi sawa, na nikachukua simu tena nikamtafuta dada, nikamwambia pia kaka aende kwa dada akamsisitiza zaidi ili tukutane tujadiliane zaidi. Basi dada pia nilivyompigia akanambia ni jambo jema. Basi masiku yakapita, tukapanga siku twende tukakutane kwa dada, kwa sababu dada ndio alikuwa ni dada mkubwa, yeye alikuwa anaishi Gongo la Mboto Ulongoni kule. Basi tukatoka hapa mimi na kaka yangu tukafika mpaka kwa dada yetu kule, na dada yetu alitupokea vizuri, nashukuru. Ingawa naye ndio hivyo amepata kile kipesa alichokipata kule baada ya kuuza ile nyumba yetu ya urithi, na alijenga chumba kimoja na chumba kingine alikuwa na watoto zake anachoma choma sambusa pale na kufanya vibiashara vyake. Basi tulipofika pale mimi na dada na kaka tukakutana kwa pamoja, tukaanza kujadili swala zima la mimi kuoa. Sasa katika mawazo, kama unavyojua tena katika maisha huwa mawazo watu mnajadiliana, na katika kujadiliana mnawazua na kuwaza na kujua nini kifanyike. Wakaniuliza swali kwamba je, tayari umekwisha mpata mchumba? Mimi nikasema kwa mchumba sijampata kusema kweli, lakini nilikuwa nafikiria twende tukaoe kijijini, kwa sababu maisha yangu mimi ni maisha ambayo ya kawaida, kama nilivyokuambia nafanya kazi ya ulinzi, na nikisema nioe mjini kwa wanawake wa mjini kwa kweli sitowaweza. Na mjini kama unavyojua tena, mjini bila pesa sidhani kama unaweza ukasaminika. Basi nikamwambia sawa, nikamwambia hivyo dada. Dada akanambia ni jambo jema unalosema, lakini mbona hapa mjini wapo wanawake ambao wametulia na wapo ambao wanawake wanaweza kukusikiliza, lakini wewe ndo mwenye mawazo. Nikamwambia ni kweli unachosema dada, lakini kwa wazo langu mimi na kwa maisha ninayoona sehemu tofauti tofauti, mimi nahisi kwa hapa mjini itakuwa ngumu. Bora twende zetu tu Morogoro kule walipotokea wazazi wetu, tukatafute msichana yeyote kwa bei ya kawaida, basi mimi nimuoe nije naye kwanza naye maisha hapa. Dada akanambia sawa, kama mwenyewe ni wazo lako linakupeleka huko na moyo wako unakupeleka huko, sisi hatuna budi la kupinga lolote, kwa sababu ni jambo ambalo wewe mwenyewe binafsi umelitilia mkazo. Basi mimi nikamwambia dada sawa. Na kaka akachangia akanambia sisi tumekuja kwenye kikao na wewe, lakini mwisho wa siku wewe ndio mwenye maamuzi, kwa sababu wewe ndio mwenye moyo wako na wewe ndio mwenye kujua. Basi tulipofika pale tukashauriana na mwisho wa siku tukafikia mwafaka mzuri tu kwamba twende kijijini kule walipotokea marehemu wazazi wetu, tukatafute mwanamke wa mimi kuoa. Basi tukakubaliana hivyo. Lakini kaka alitoa wazo lingine zuri sana, akasema basi ni bora tupige simu, kwa sababu kule kuna wajomba zetu wengine, tupige simu watutafutie, alafu ukishakuwa tayari basi kaka mkubwa ambaye amenizidi mimi na yeye twende kwanza tukamtazame yule ambaye tutaridhika naye, alafu tumpigie dada twende kwa ajili ya kufanya pambo na nini, alafu nirudi naye kwanza kuishi naye Dar es Salaam. Basi masiku yakapita, kaka mkubwa alifanya kama vile ilivyokusudiwa, akapiga simu kule kwa wajomba pamoja yeye na dada kuwajulisha kitu gani kinachoendelea. Baada ya hapo mambo yakaenda kama kawaida. Basi kule walitafuta mchumba wajomba, wakaenda wakapata wachumba kama takriban watatu. Wakapata wachumba watatu, na baada ya hapo wakatupigia simu na kutupigia simu, basi tukakutana tena kwa mara nyingine kama ilivyo familia kukutana. Tukafunga safari kuelekea Morogoro sasa kwenda kuchukua mwanamke. Basi tulipofika kule, mjomba akanichukua akatupeleka nyumba ya kwanza, tukamkuta mwali kabisa amewekwa ndani. Lakini yule mimi sikuridhika naye kwa sababu alikuwa tu kwa upande wangu alikuwa sio chaguo langu kwa kifupi.
Tulipotoka hapo tukaenda sehemu ya nyingine tena. Tukaenda sehemu nyingine tena na nilivyomuona pia tena sikuridhika naye. Lakini sehemu ya tatu tulikwenda tukakutana na binti mrembo sana, binti mweupe, binti sio mwembamba sio mnene, binti mzuri, naye alikuwa ni mwali amewekwa ndani. Unaona? Basi mimi nikasema ni jambo jema. Lakini nikamnong'oneza mjomba, nikamwambia mjomba, kwani huyu binti atakuwa hajawahi kukutana na mwanamume yeyote? Mjomba akanambia, bwana, huku bado kuna zile mila kama za zamani, ukiona mwanamke amewekwa ndani basi ujue hajawahi kukutana na mwanamume. Kwa hiyo sijajua kwa upande wa huyu, lakini mtoto amelelewa. Hawa wote niliokuonyesha ni watoto ambao wamelelewa na ni wasichana ambao wana tabia nzuri na wanasifika mtaani. Basi mimi nikasema sawa. Basi pale mjomba na wale mama zake wale na wale baba zake wa yule mwanamke tukakaa chini pamoja na kaka tukazungumza, mazungumzo yakaenda vizuri, tukamaliza pale pesa yao tayari, tukampigia simu dada akaja, tukafanya pambo siku inayofuatia. Basi hayo ndio yakawa sasa maisha yanakwenda kama alivyo kawaida. Basi tukatoka zetu hapa sasa, mimi nikaenda kule nikaoa, nikarudi zangu Dar es Salaam, huku nikiendelea na kazi yangu ya ulinzi. Nilivyotoka hapo, kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa tunakaa kule Chanika, mimi na mke wangu katika kile kibanda ambacho nilijenga. Basi nikamchukua mke wangu nikaenda naye kule, tukaanza maisha kama ilivyo kawaida. Yule msichana alikuwa anaitwa Zureha. Zureha bwana, mke wangu huyo alikuwa mzuri sana, yaani ni binti ambaye ukimtazama hivi kwa kweli alikuwa ni binti ambaye anavutia sana. Yaani hata mimi mwenyewe nikasema naam, hapa sasa nimechagua chombo cha kibabe kabisa. Basi ikawa hivyo. Basi ilivyokuwa hivyo, mimi nikawa nakwenda kama ilivyo kawaida kazini, kazi yangu ya ulinzi, narudi. Zureha alikuwa mtiifu sana. Kwa mfano, Zureha alikuwa kwanza mvumilivu, chochote ambacho mimi namwachia basi yeye huridhika na nakuta chakula pale kama kile ambacho tumepatana. Kwa mfano, nikipata mshahara wangu nanunua stock ndani mule, nanunua labda unga, nanunua, naweka gesi, naweka sukari, naweka kila kitu. Na sasa Zureha alikuwa tu ukimwachia 3,000, 5,000 wakati mwingine, basi Zureha yeye anakwenda zake sokoni, anachukua manzagazaga, anapika. Tukirudi kazini pale tunakula vizuri kabisa, na wakati mwingine huwa nalala shifti kazini. Basi masiku yakapita, Zureha sasa tukawa tumezoeana. Zureha takriban sasa ana mwaka mmoja, na kama alivyosema kaka mjomba kule kwamba Zureha kiukweli mimi nilimkuta ni binti ambaye hajawahi kukutana na mwanamume, kwa maana mimi ndiye nilikuwa mwanamume wake wa kwanza. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha ya Zureha. Basi tukaendelea kuishi pale Chanika. Sasa kama unavyojua tena jiji la Dar es Salaam. Siku moja kulikuwa na shughuli nyumba ya jirani, kama nyumba ya tatu kutoka pale kwangu. Na bahati nzuri Zureha aliniaga, aliniambia mume wangu tunakwenda kwenye kitchen party, jirani hapo wanaozesha. Kwa kuwa mimi majirani wale nawafahamu, nikamwambia hakuna shida, ni jambo la kawaida, nikamruhusu mke wangu. Basi siku hiyo mimi nikawa naenda kulala kazini, shift ya ulinzi kama ilivyo kawaida, huwa tunabadilishana na mwenzangu. Sasa ilikuwa mimi nalala kule siku mbili, sasa nikawa naenda kule kulala siku mbili. Mimi nikaondoka, nikaagana na Zureha vizuri tu, nikaachana na kila kitu, nikampa kila kitu pale. Tukaagana vizuri tu na mke wangu, mapenzi moto moto. Basi tukafika zetu, mimi nikafika zangu kwenye kibarua changu kama kawaida, naendelea na kazi. Zureha kama alivyoniaga amekwenda kwenye kitchen party. Sasa siku hiyo nilimpa pesa kidogo Zureha, akaenda kidogo kujiosha, unajua tena mtu alitoka kijijini. Basi akaenda, kuna rafiki zao tena hapo wa jirani wakamwambia nywele za kusuka kutokana na jinsi alivyo. Basi Zureha akasuka bwana. Zureha siku hiyo akasuka nywele hasa. Zureha zile nywele na rangi yake na umbo lake, Zureha akaonekana kama mtu mmoja konki sister du la mtaa. Yaani vile alivyokuja mara kwanza alikuwa ni mtu mwenye kuvaa tu kilemba chake kawaida, misuko yake ya nywele ya kawaida, lakini siku hiyo wenzake walimshawishi na kumwambia akasuke misuko hasa ile konki. Basi akaenda kumsukisha kule saruni misuko konki, yani misuko ambayo ndugu mpenzi msikilizaji, ukisikia yani da ni kweli, lakini hakuna namna, sina namna, lazima niseme ukweli. Basi Zuleha yule akasuka misuko ile. Zuleha akawa sasa amevaa nguo ambazo wamempa pale, nguo zile za kushona zinabana na mwili. Basi Zuleha na mshepu wake ule, basi wakaondoka naye katika kitchen party. Wakaenda huko mpaka kwenye kitchen party wakafanya huko. Mimi wakati huo niko zangu kazini, wakaenda huko. Sasa kule katika kitchen party, kumbe kila mmoja alikuwa amevutiwa na Zuleha, yaani walimshangaa ni huyu, watu wakawa wanaulizana, ni yule jirani yenu kumbe ni mzuri. Do, mbona afanani kukaa na yule mwanamume mlinzi, yule mume wake mlinzi eh. Basi watu wakawa wanajadili hivyo, wakawa wanajadili sana mpaka Zuleha sasa akawa anasikia yale maneno. Zuleha sasa akaingiwa na moyo kusema kwamba kumbe mimi ni mzuri eh? Ehe, mpaka kila mmoja anajadili kuwa mimi ni mzuri kweli kumbe mimi ni mzuri. Basi watu wakawa wanamzunguka Zuleha kumwambia da, we mzuri, kumbe yule jamaa anakufuja. Basi kila mmoja aliongea la kwake pale, walimshawishi wakamtia maneno. Basi Zuleha wakawa tena wamempiga picha kwenye simu za smart. Zuleha alikuwa hana smartphone kusema kweli, na mimi pia nilikuwa sina smartphone kutokana na hali yangu ya kiuchumi, kwa sababu hali yangu ya kiuchumi haikunifanya nimiliki smartphone. Nilikuwa tuna simu ya kawaida na mke wangu Zuleha alikuwa na simu ya kawaida. Basi Zuleha alivyokwenda pale akawa sasa kila mmoja kampiga picha Zuleha, akawa sasa ana nani sasa anamsifia. Basi Zuleha mke wangu akashika bichwa, bichwa likawa kubwa tena. Baada ya shughuli akarudi, umeona alivyorudi na mimi nilivyorudi nyumbani pale, nikamuuliza shughuli iliendaje, akanijibu vizuri tu kwa siku hiyo, hakunijibu vibaya kwa kweli. Akanambia shughuli imeenda vizuri na kila kitu kimeenda sawa. Nikamwambia basi sawa. Basi mimi nikawa kama kawaida yangu, natoka zangu nyumbani naenda zangu kazini. Sasa Zuleha tayari sasa akapata mashoga, mashoga ambao sasa kukiwa na shughuli ananivizia. Kama siku hiyo mimi ni siku ambayo nalala kazini, labda nalala siku mbili, yeye Zuleha anatoka na kwenda kwenye shughuli huko, kashajiona tena mzuri. Basi Zuleha yule akawa sasa kila mmoja anampenda kutembea naye, kwenda naye kwenye mashughuli, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye mvuto kweli kweli. Basi maisha yakaenda hivyo. Lakini nikiwa pale niko nyumbani sioni mabadiliko yote ya Zuleha. Sasa ikafika siku rafiki yake mmoja ambaye alimpiga picha kule kwenye kitchen party sasa akachukua ile picha akamrushia shemeji yake, yani mumewe mdogo wake ambaye hajaoa. Na huyo shemeji yake yuko vizuri hasa kwa sababu anafanya kazi TRA pale. Umeona? Basi yule mwanamke kusema la ukweli akamrushia picha yule, picha ya Zuleha. Mimi sina ili wala lisijui chochote kinachoendelea. Basi yule mwanamume alivurushiwa yule shemeji yake na yule jirani na rafiki yake na Zuleha, alivurushiwa ile picha, akamuona Zuleha, akamuuliza yule shoga yake, huyu mtoto mke wa mtu? Yule dada akasema ndiyo mke wa mtu, lakini mumewe mshamba mshamba tu. Umeona? Basi yule jamaa tena akasema, huyu tunamng'oa sisi tena madoni tunamng'oa. Basi mimi sijui chochote kinachoendelea. Sasa mambo yakaenda. Sasa kama unavyojua tena duniani hapa mtu akunyimi neno, atakunyima chakula lakini neno akunyimi. Mimi nilivyorudi siku fulani hivi, nimerudi kazini nikamkuta Zuleha yuko nyumbani pale anafanya kazi zake kama kawaida. Baadaye mimi nikatoka kwenda kuangalia mpira. Siku hiyo alikuwa anacheza Simba, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba. Basi nikaenda kucheki mpira kule. Wakati naenda kucheki mpira nikakutana na mama mmoja ambaye tunakaa naye pia jirani, akaniita, mwanangu Juma njoo. Mimi nikaenda kwenda nikamwamkia mama shikamoo, akanambia marahaba. Alipofika pale Hivyo naambia marahaba, akaniambia mwanangu Juma, naomba uwe na kifua, mimi nataka nikwambie. Nikamwambia sawa, niambie mama. Akaniambia mke wako bwana siku hizi naona kama anabadilika kwa sababu ana mashoga wale ambao wanakwenda kwenye kitchen party, na mke wako siku hizi anazidi kupendeza. Yaani unajua anapendeza mpaka basi. Basi mtaani kote hapa mke wako anajulikana kuwa yeye ni mwanamke mzuri kawazidi wote. Hivyo wanamchukua wanaenda naye. Kwa hiyo jaribu kuwa makini, ila chochote kitakachotokea mimi nitakujuza, ila bado nafuatilia. Nikamwambia basi sawa mama, wewe nijuze mapema ili nijue nifanyeje. Lakini mama yule akanisisitiza kwa leo usiende kumwambia chochote, ila wewe jaribu kumtazama kwa tabia, je amebadilika au bado yuko vile vile. Mimi nikamwambia basi sawa, nimekuelewa mama. Mimi nikaona kawaida. Basi nikaenda zangu kuangalia mpira, nikakaa huko nikarudi. Nilivyorudi mke wangu sikumuona mabadiliko yoyote, nikamwona tu anapika, ila alikawa sasa ile pesa ambayo nikimpa anaenda kununua nguo, anachagua zile nguo kidogo za nani, na sasa akawa sasa wamemuonyesha virosheni huko, anapaka virosheni anang'aa. Kwa kusema kweli hata mimi mwenyewe tena kutembea naye natembea hivi, lakini najiona huyu kweli natembea na mtu konki. Umeona bana? Basi ikawa hivyo, mimi nikawa naendelea na kazi yangu kama kawaida. Basi yule mwanamume aliyorushiwa picha sasa akaongea na yule shemeji yake tayari, akaenda kumshawishi Zuleha sasa. Umeona, siku hiyo mimi nikawa nimelala kazini, shift yangu kama siku mbili nalala huko. Basi yule mwanamke akaja kushinda pale na akaanza kumshawishi Zuleha, na yule mwanamume kweli akaja pale na gari kama akamfuata shemeji yake, kumbe kaja kumwangalia yule Zuleha. Kutoka pale sasa yule mama wa jirani ishu zote anazijua kwa sababu mdogo ana mtoto wake wa kike ambaye Zuleha pia ni mtoto wake wa karibu, kwa hiyo hakuna anachomficha, na yule ndio anapeleka taarifa kwa yule mama. Basi siku ile yule jamaa pale pale tu akampa Zuleha smartphone kubwa tu, ilikuwa ni Tecno Camon 20, lakini masharti alompa akamwambia akiwepo mume wako ifiche, itie kwenye begi. Umeona, mimi sijui chochote hapo tena. Na pale pale akampa pesa kama 500,000 Zuleha. Zuleha tangu mimi niwe naye kwa kweli mshahara wangu mimi ni 300,000. Kwa hiyo nikipata namuonyesha. Kwa ile 500,000 alipewa pamoja akasema kweli Dar es Salaam nzuri, kumbe kuna watu wana pesa kuliko mimi, kuliko mume wangu. Basi yule akachukua ile 500,000 akaficha, akachukua ile smartphone akaficha. Sasa pale mahusiano ndio yakaanza sasa. Ikawa sasa Zuleha ameanza kubadilika, lakini mimi hajawahi kunionyesha. Akawa anakwenda huko kwa huyo mvulana, wanakutana siku zile ambazo mimi naenda sipo, nalala kazini, ndo mabadiliko yakawa yako hivyo sasa. Sasa mimi nikawa ndani sioni mabadiliko yote, ananidumia kama ilivyo kawaida, ila tu akiwa na mimi anakuwa kama mtu ana wasiwasi hivi ambayo si kawaida yake. Umeona, au mimi nikiwa nasogeza begi lake namkuta mtu kama anakuwa yuko makini kuangalia begi lake. Sasa mimi nikawa najiuliza kutokana na zile story ambazo huwa nazipata, nikasema hapa kutakuwa kuna kitu chochote. Basi siku moja akaenda zake sokoni, mimi nikasema hebu ngoja nichunguze kwenye begi kuna nini. Basi ndugu yangu, wewe acha tu hii dunia, unaweza ukasema nikawa wewe mwanamke kijijini labda ndo atatulia, kumbe maskini ya Mungu unapoteza tu muda wako, yani mke mwema kutoka kwa Mungu. Basi mimi nikafungua lile begi. Baada ya kufungua lile begi ndipo nikakuta hela, nikakuta na Camon 20, simu ya 600,000 sijui 700,000 huko, ambayo mimi kwa kipindi hicho siwezi kuimiliki hiyo pesa. Nikasema hapa kuna kitu. Lakini kwa haraka haraka nikachukua simu nikampigia dada, nikamweleza. Dada akanambia usimuulize chochote, mwache kwanza umuone kwamba kuna kitu gani kitakachoendelea, alafu kama tunaona tofauti basi utaniita mimi tukae tujadili tunafanyaje. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaachana nayo, nilivyorudi kama hakuna kitu ambacho kimetokea, nikaacha kama ilivyo. Basi Zuleha akarudi mpaka pale akaendelea. Mimi kesho yake nikaondoka zangu kazini, lakini huku nikawa na mawazo, hii kweli inatokaje? Basi mimi nikamfuata tena yule mama na kwenda kumuuliza tena yule mama, ehe, vipi tena mambo yanaendeleaje? Basi yule mama akanipa mkanda wote kwamba kuna simu imeletwa sijui hivi na hivi. Nikasema aha, ndo ile simu niloiona. Basi nikapata kila kitu.
Lakini mama pia akanishauri, akanambia hebu nenda kwanza kwa dadako kaongee naye, ukimaliza kuzungumza naye ndipo ambapo unatakiwa uende kwa muongee, mwende kwa wajomba zake ama kwao mkajaribu kujadili na nini. Basi sawa, nikamwambia basi hakuna shida mama, nimekuelewa. Sasa kumbe mahusiano ya Zuleha sasa yamenoga. Zuleha anarushiwa pesa za kula kila siku, mimi pale naacha 5,000, lakini mwenzangu kumbe anatuma 30,000 kila siku. Nikwambia anafanya kazi TRA tofauti na mimi maisha yangu. Basi mle ndani nikasema kwa nini namuogopa mimi Zuleha? Ngoja tu nimuulize kwa sababu ni mke wangu na mimi ndio namtoa kijijini nikamleta hapa Dar na maka maisha tunaanza mimi na yeye. Hebu ngoja kwanza nimuulize nione anasemaje. Basi Zuleha akasema, nikamuuliza siku moja, mke wangu, mbona uko kwenye begi lako nimekuta simu? Akanambia hii simu bwana ya shoga yangu, amenipa, amenunua, kununua anamwogopa mume wake kwa sababu mume wake amemwambia ampe hela akanunue simu, hajampa. Kwa hiyo kuna hela kacheza mchezo kanunua simu, kwa hiyo kaiweka kwangu ili yule akimpa hela ajifanye ndo kanunua hii. Kaambia basi sawa, hakuna shida. Mimi nikanyamaza, nikaona hapa mbona sielewi elewi, huku huyu anaambiwa hivi, huku naambiwa hivi. Nikaona basi haya, twende tuangalie inakuwaje. Basi masiku yakawa yanakwenda hivyo, huku navumilia kwa sababu Zuleha tena amekuwa mrembo zaidi na mimi mke wangu nampenda. Basi siku moja bwana nikasema ngoja tu nimtolee uvivu leo. Moyo tena umenikaba, nikasema bwana ngoja tu leo nitolee uvivu. Nikamweleza uhalisia, nikamwambia bwana wewe sio unanizingua sasa hivi kwa hivi hivi, nikampa full story. Zuleha alinifokea sana. Alifoka sana na kuniambia we mwanamume wa aina gani? Wewe unaniachia shilingi 5,000. Hiyo 5,000 unakuta kila kitu. Sijui nini nini. We nini bwana? Kuna watu wanaonga, kuna watu wanatoa pesa. Da, nikasema Zuleha amebadilika. Basi mimi nikamwambia Zuleha, kama uliyajua hayo mimi ndo nilokutoa kule. Akanambia wewe, kwani kunitoa kule ndo sababu? We mwenyewe ulitolewa duniani. Sijui kaongea maneno mengi kweli kweli. Nikasema da, Zuleha umebadilika kufikia kiasi hicho. Akanambia kama inawezekana niache tu. Niache afu uone wenzio kama wajanichukua. Mimi sasa nikapandwa na hasira, nikamwambia bwana kama vipi? Mimi nakupa talaka moja uondoke. Umeona? Zuleha akanambia unachelewa hiyo talaka. Nikamwambia Zuleha unaongea maneno hayo? Nikamwambia yeye unachelewa tena unachelewa. Yaani nikasema da, Zuleha mbona ananitisha hivi, anaongea maneno mazito. Nikasema hakuna shida. Nikapiga moyo konde, nikasema bwana mimi ngoja tu ninyamaze, kwa sababu naweza nikamwandikia talaka afu bado nampenda mke wangu ikawa shida. Basi kilichotokea sasa, ndugu yangu, Zuleha akanambia kwanza wewe ufanani kuwa na mimi, watu wote mtaani wanasema yani mimi ni mrembo kuliko hata wewe, kwa maana mimi kuwa na wewe naishi tu. Yani Zuleha tena anaanza kuzungumza maneno hayo. Yani katika moyo wangu nilijisikia vibaya. Kusema kweli nilijisikia vibaya, yani kiasi kwamba sijawahi kuambiwa jambo kama hilo hata siku moja katika maisha yangu. Nikasema unasemaje Zuleha? Akanambia ndo hivyo, ufanani na mimi, kila mmoja mtaani anajua. Basi pale kwa hasira nikampiga kibao Zuleha. Kumpiga kibao Zuleha akadondoka. Zuleha akainuka akachukua stuli akanipiga nayo. Kunipiga nayo mimi nikadaka ile stuli kwa sababu mimi sina mafunzo bwana ya ugambo, nalinda kule bayo najua, nikadaka ile, nikapatwa sasa na hasira. Toka hapo Zuleha akakimbia, sikujua wapi alipoelekea. Zuleha akaondoka. Da, mimi nikabaki pale sasa, nampata wapi mtoto wa watu? Hasira tena zikawa kwangu, naona kama ni hasara. Basi nikasema ngoja nimtafute Zuleha huyu amekwenda wapi? Basi nikatoka zangu nikahangaika hangaika, nikaulizia polisi wapi, nikajaribu kuelezea majirani, nikamwelezea ndugu yangu, wengine wakawa wananicheka kwa sababu walikuwa wanajua kinachoendelea. Kumbe Zuleha bwana ameenda kwa yule mkaka. Amekwenda kwa yule mkaka, amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, mimi natafuta na mapolisi, naaga kazini, nahangaika Zuleha asiende kujinyonga, kumbe Zuleha yuko kwa yule mkaka. Basi kutokana na mapolisi wana utaalamu zaidi, wakaitrack simu yake na kwenda kule, tukafuatilia kwenda kule, ndo tukamkuta Zuleha yuko kwenye jumba moja la kifahari sana. Mimi niko na maskari pale, ndo tunaingia na mkuta Zuleha yuko katika jumba moja la kifahari sana. Huyo kijana TRA anaishi jumba hilo.
Ana magari si chini ya matatu manne mazuri kabisa. Nilipofika pale na polisi, basi tukamkamata yule jamaa. Tukamchukua mke wangu mimi tukaenda polisi. Lakini polisi wakanambia ukweli tu, mke wako kadri tunavyomoji anasema hana shida tena kuwa na wewe, yeye yuko tayari kuwa na huyu kwa sababu ndo alompenda. Umeona sasa mtihani ukawa hapo. Kwa basi mimi nitema nikampigia simu dada, nikampigia simu na kaka, wakasikitika kweli, tukawapigia simu ndugu zao kutoka kijijini huko, wakaja pale tukajadili jambo polisi. Basi mwisho wa siku tena ibidi mimi niandike talaka. Zuleha anaondoka, kipenzi changu. Jamaa yule wa TRA anamchukua Zuleha anaishi naye, na baada ya hapo ikafungwa ndoa kubwa sana, ndoa kubwa pale mtaani. Siku ya ndoa nilitamani nichukue kamba nijinyonge. Yaani kila mtu anaizungumzia ndoa ya Zuleha, binti mrembo aliyokuwa akiishi na mlinzi. Yaani mimi ndio ikawa na kama gumzo. Lakini nikawaza mbali sana, nikajua haya yote ni mambo ya umaskini na fikra potofu, kwa sababu fikra zangu zilinipa nikienda kumchukua msichana kutoka kijijini ndio atakuwa mwanamke sahihi, kwa sababu atakuwa amelelewa vyema. Kumbe fikra hizi kwangu zilikuwa sio sahihi. Nikasema da, nimebugi kwa kweli, lakini ndio hivyo tena, dunia ndio hii. Ndugu zangu, tutafuteni pesa, tutafuteni pesa, kwa sababu kama una pesa chochote kinatokea wakati wowote ule. Kwa ndugu zangu, mimi nawasisitiza sana katika kutafuta pesa. Hayo ndio yalionitokea mimi kijana mwenzenu, najulikana kwa jina la Juma, lakini umaskini wangu ndio ulioniponza na mpaka mke wangu kuchukuliwa, na nikahisi kwamba kijijini ni bora zaidi. Asanteni jamani kwa kunisikiliza, na naomba iwe funzo kwa wenzangu pia. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, karibu sana. Hiyo ndiyo ilikuwa simulizi ya Mr. Juma kwa yale yaliyomtokea. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video zangu na kupata simulizi motomoto zenye mafunzo. Karibu, asante.